Huyu baba Raila Amolo Odinga, hakuna mwanasiasa Kenya hii ambaye anatusiwa, kukejeliwa, kukosolewa zaidi yake. Na amenifunza kwamba Sifuna, unapokosolewa inamaanisha wewe ni kiongozi. Kwa hivyo wote ambao wamenikosoa hapa, nataka niseme sijasikia ubaya, sijasikia vibaya, kwa sababu ukikuwa katika nafasi ambaye niko hapa, unaongoza watu zaidi ya milioni 5, haiwezekani kila mtu akubaliane na wewe. Kama wangekubali wote ambao wanaongea hapa, wangepanda hapa juu wanisalimie saa hii, tumalize hiyo mambo ambayo wamesema hapa. Baba, wewe ulituambia unataka vizazi vyote vilivyopo, you want an intergenerational dialogue. Inamaanisha nini? Inamaanisha wazee kama kina Atwoli wakae hapo, wale tuko 40 na juu tukae hapo, maGen Z wakae hapo, na mamillennial wakae hapo, hata wale Gen Alpha wakae hapo. Lakini baba, hakuwezi kukuwa na mazungumzo wakati ambapo watu wanaogopa kwamba wakisema mambo wataanza kuambiwa toka kwa chama. Haiwezekani, haiwezekani. Wewe ulituambia wakati wa Moi ulikuwa unasema ngwe ndani, ngwe ndani. Saa hii baba, kwa ODM watu wanasema ukisema ngwe nje, ngwe nje. Inawezekanaje? Inawezekanaje?